Bwana Kibwana, kutokana na vipimo tulivyokufanyia na operation tuliofanya pia, ni tumeondoa mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo huna uwezo wa kumzalisha mwanamke. Yaani si kwamba hutakuwa na mbegu, mbegu utakuwa nayo, ila vianzilishi vya mbegu zile ambazo zinafanya uweze kutunga ujauzito kwa mwanamke kwako tumeondoa. Kwa maana hiyo huna uwezo wa kumpatia mwanamke yoyote ujauzito.
Dokta, ina maana unataka kusema mimi siwezi kupata mtoto?
Nipende kukuambia ukweli, mimi napenda kila mgonjwa akija hapa nimtibie, lakini kiukweli kwako napenda kuchukua nafasi hii kukuambia huwezi kumpatia mwanamke yoyote ujauzito. Na kwa kuthibitishia hilo, hizi hapa, hii ni ripoti yako ya kuonyesha operation yako na mfumo wako mzima ulivyokaa. Kwa hiyo utaenda utaangalia vizuri. Na hii hata kama utaenda katika hospitali nyingine bado majibu yatakuwa ni hayo hayo.
Dokta, utanisaidiaje saidiaje? Hilo swala ni gumu sana.
Hutakuwa na uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Na pole sana.
Shukrani.
Asante.
Nudi mwanangu. Nudi.
Hapana. Mimi sio Nudi mwanao. Samani, nimekosea njia.
Hapana Nudi. Umekosea njia kivipi? Hapa ndio nyumbani kwako na mimi ndio baba yako. Unamaanisha nini kuongea hivyo? Wewe ni kipenzi changu na ni mwanangu wa pekee.
Upendo gani unaozungumzia mzee Mkwanda? Huo ndio upendo? Upendo wangu kwako ulipotea miaka 5 iliyopita. Unasema unanipenda? Uliwathamini watoto wa dada yako kuliko mimi. Ulinikataa kipindi ambacho nahitaji faraja. Unazungumzia upendo gani mzee? Labda nieleweshe, sikuelewi.
Nudi, tambua mimi ni baba yako na ninakupenda sana mwanangu. Nakupenda sana mwanangu. Thamani yako kama mwanangu iko pale pale na thamani ya wapwa zangu iko pale pale.
Zasha, una mimba?
Ndiyo Kamila, kama unavyoniona.
Haya. Ndio kwanza hapa na kama wiki tu makazi yangu mapya. Umepajuaje hapa?
Kwa sababu nilikuwa na shida na wewe. Nilienda nyumbani kwako kule ulipokuwa unakaa, lakini wameniambia umehama na wao ndo walionielekeza kama unakaa huko.
Haya, shida gani hiyo ilokuleta?
Kamila, shida yangu ni hii ambayo kama unavyoiona. Mimi ni mjamzito na kibaya zaidi ujauzito sio mume wangu. Bila kuficha, huu ujauzito na yule kijana alionipa siku ile nikalala naye. Lakini cha kushangaza simpati kwenye simu wala nyumbani kwake hayupo. Na ndio maana nimekuja kwako nikuulize yuko wapi sasa hivi?
Hivi Zasha, unatumia akili kweli wewe? Mwanaume ambaye umeenda kulala naye usiku mmoja, unasubutuje kukubali kutokutumia kinga?
Kamila, hata mimi sikukubaliana na hilo. Na wala sikwenda kizembe kama unavyonifikiria. Nilitumia kinga, lakini hiyo kinga kwa bahati mbaya ilipasuka, ndio ikasababisha huu ujauzito.
Kinga ilipasuka eh? Hivi wewe nilifikiri wewe ni mkubwa, unaweza ukawa una akili ya kujiongeza. Kwa hiyo kinga ikipasuka mwezi wa kwanza hauona, unakuwa huhisi kama una mimba. Wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi mimba yako na miezi mingapi? Miezi 7. Hivi ulishindwa hata kuitoa kati na mwezi mmoja? Haya, sawa, kwangu umekuja nikusaidie nini?
Kamila, kumbuka wewe ndo ndugu yangu. Sina ndugu mwingine wa kunisaidia kwenye hili. Na kumbuka hata huu mpango mimi na wewe ndo tunaujua. Niko kwenye changamoto kwenye ndoa yangu. Sina raha na ndoa yangu. Ugomvi kila siku sababu ni hii mimba. Kilichonileta hapa, naomba unisaidie namba za yule kijana kwa sababu hapatikani kwenye simu na wala nyumbani kwake hayupo. Hiko ndo kilichonileta. Naomba unisaidie.
Sikia nikwambie bibi wewe. Huyo bwana niliyekupa wala hakai Bongo. Bwana anakaa mbele. Kwa hiyo hesabu maumivu. Kama ulikupa umejiachia mwenyewe, umejivinjari, eh? Mapenzi yamekukolea ukafikiri bwana wa hapa. Nikwambie tu hayupo. Mimi mwenyewe hapa sijawasiliana naye na mwezi mzima. Kwa hiyo hata sijui habari zake.
Vipi?
Nilivyoondoka hapa nyumbani kwako ulijaribu kunitafuta? Unajua naishi wapi? Mimi na imani mtu ambaye unampenda katika moyo wako, huyo mtu ambaye unamhesabia kama mtoto wako, ungetafuta wapi alipo. Ulijaribu hata kwa marafiki zangu tu, ulijaribu kwenda kuniulizia? Haukufanya hivyo mzee Mkwanda. Uliona Zasha na Vishi ndio watu wako wa muhimu sana kuliko mimi. Ukiangalia wote tunapitia machungu ya aina moja. Zasha kafiwa na mama yake, mimi nimefiwa na mama yangu, lakini yote haukujali. Ukiangalia kifo cha mama yangu wewe ndio sababu mzee Mkwanda, lakini yote haukujali, haukuona hilo. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, haitakaa kamwe mimi nije kuwa mtoto wako. Sahau. Na mimi kuja hapa leo ni kama dharura tu, nahisi nilijisahau. Sitakaa nije tena hapa kwako mzee Mkwanda. Samahani. Sikupendi na kuchukia mzee Mkwanda.
Hapana mwanangu, ungefanya kitu kimoja. Geuka nyuma nione japokuwa sura yako.
Kutoka hapa leo hesabia miaka 10, labda ndio utakuja uione sura yangu, lakini hautakaa uje uione sura yangu maisha yako yote.
Kamila, sasa nafanyaje? Kwa sababu napigwa mimi kwenye ndoa yangu, mume wangu hataki hata kuniona kwa sababu ya hii mimba. Na wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia. Unanisaidiaje kwenye hilo?
Ehe, unataka nikusaidiaje?
Kamila, wewe ndo mshauri wangu wa mwisho. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Sina njia nyingine. Naomba unisaidie kitu kimoja tu basi kilichobaki. Naomba unisaidie pesa kidogo tu kwa ajili ya kutoa ujauzito.
Unanichekesha wewe. Hivi umenisahau? Eh? Umesahau kwamba pesa yangu mimi huwa haitoki kumpatia mtu bila kufanya kazi? Unataka pesa haujaifanyia kazi yoyote. Eh? Pesa yangu mimi naitafuta kwa shida, kwa jasho, kwa ekaeka, machozi na damu. Sasa hivi unakuja hapa eti na shida na pesa, nichukue tu pesa nikupe. Are you serious? Sikia nikwambie. Mimi huwa sitoi pesa yangu kwa mtu ambaye hajaifanyia kazi. Labda sasa kama una shida na hiyo pesa, nikutafutie mteja.
Tena wewe wakunifanyia mimi hivyo?
Usinipigie kelele nyumbani kwangu. Mambo ni hayo mawili. Nikutafutie mteja ili ukapate hiyo pesa ya kutoa hiyo mimba au uondoke.
Kamila, na hii hali niliyo nayo na tumbo kama hili, huyo mteja mimi namfanyia nini? Nafanya kazi gani kwa huyo mteja? Nawezaje kuwa na roho ya kibinadamu hata kidogo tu? Kumbuka tulipotokea, hatujajuana leo wala jana. Kumbuka tumesoma wote, tuna urafiki tangia utotoni.
Ondoka.
Kipara.
Umenichanganya. Mgeni hapa.
Nina kamba mguuni ama wewe ni muhesabu sensa? Umekosa vya kuongea eh?
Unajua sikutegemea kukutana na mtu kama hivi, ndio maana umenichanganya. Si unajua. Ila tuachane na hayo. Kuna mtu anamtafuta huko ndani.
Sauti kidogo.
Tuachane na hayo, kuna mtu anamtafuta huko ndani.
Mimi sidhani kama kuna mgeni anaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu bila taarifa. Bila shaka umewasiliana na mwenyeji wako. Au hauna simu? Hamjawasiliana? Unawezaje kuja kwenye nyumba ya mtu bila kuwasiliana na mwenyeji wako? Mimi huwa siongei na watu ambao siwafahamu, especially wenye vipara, maana najua hawaelewi kwa sababu hawana nywele.
Da. Yeah, msonge sana, ni best number basi. Tayari usiku nikilala nakupigia nini
Wewe. Alafu ukijikuta umechanganyikiwa mwenzako chizi vile vile, takuvuruga. Umenielewa? Wewe umekuja kuomba namba hapa? Umekuja kuomba namba hapa?
unanichanganya pigo zangu.
Wewe. Wewe mshenzi eh? Kumbe akili zako hazifanyi kazi eh? Yaani nitakupiga hapa mpaka dunia ijiulize nimekupiga na nini. Siku nyingine ukiniona popote nitazame vizuri. Hii namba chafu. Shenzi wewe.
Mtoto, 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 niua mwenzio. Ah, mambo gani hayo? Wewe umetoka wapi?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo wapi? Mimi kuja saa ngapi?
Lakini tangia kipindi kile tunawasiliana niko tu ndani. Nimetoka sasa hivi tuko tunatoka.
Wewe umetoka sasa hivi wapi? Mbona unapenda kunifanya mimi nionekane mjinga? Eh?
Lakini baby, kipindi ambacho mimi naye tunawasiliana nilikuwa niko ndani.
Kipindi gani?
Madam amenipigia simu mara moja.
Sikia. Mudi, shokataze tabia ya kuzuura. Eh?
Mimi nilikuwepo ndani, ndio kwanza nimetoka sasa hivi.
Wewe uko ndani kuniogopea. Mimi nakuja utana gani hapo kanchamba mgeni wako. Huyu mtoto kanchamba. Mimi nakuja kwa ajili yako wewe afu unanizingua. Mambo gani unaniletea wewe sasa? Mimi ni mtu mwenye status yangu. Hawezi kunitreat kama anavyonitreat. Ila yote kwa sababu umetaka wewe hapo.
Baby, basi naomba nisamehe. Siku nyingine nitakuwa sitoki.
Utoke wapi kwanza tuachane mambo ya msamaha. Twende kananie kanchetuo huko nyumbani, unajua.
Mimi niko
Nini?
naenda.
Yaani ukafanya nini toka nchetua mtoto mbona kwa mimi nipige kelele hadi majirani wanisikie kaa tukiomba hapa.
Kila mimi nimechoka.
Umechoka nini sasa? Eh? Mimi ananifanyia massage mtoto bwana. Bwana tunaona hapa na lapsha.
Lakini
Kwa hiyo naingia mtoto anachanganya unajua. Na yako yako.
Msubi, mambo.
Poa mzima.
Naomba unisaidie unga kilo 1, alafu unipe na dawa mswaki, lakini hapo utanidai 500, nitakuletea baadaye.
Mm. Mm. Alafu kwa nini umepotea sasa hivi eh? Hivi unakumbuka kama nakudai? Hela yangu leo siku ya ngapi hujairudisha?
Lakini Msubi, si nilikuahidi kwamba nitakuletea? Wewe nivumilie tu siku mbili hizi nakuletea.
Eh? Kwa hiyo kama we maisha ni magumu, mimi kwangu ni mepesi, si ndivyo? Yaani we kipindi unakuja kukopa, uliona maisha ni mepesi. Alafu sasa hivi yamekuwa magumu, kurudisha hela yangu imekuwa vigumu. Alafu uelewe vishi mimi sijatoka Usukumani huko kuja kukopesha watu hapa. Yaani kakope pengine sio hapa kwenye hili duka, sawa?
Msubi, ona watu wanavyopita hapa. Basi usipige kelele kiasi hiko. Akisi nimekwambia nitakuletea. Mimi naye ni binadamu, nakupata na kukosa. Ukiona hivyo sijaleta ujue nimekosa, lakini mimi nakuahidi nitakuletea.
Ah. Kwa hiyo wewe ukienda kule ukikosa unakuja hapo najua utapata tu vya kukopa. Hapo ujue bwana mimi sijatoka Usukumani kuja hapa kukopesha watu, nasikia? Je, uligwa. Hili sio duka la babako. Nakupa masaa haya mawili. Usipoleta hela yangu tunaenda kulipania mahakamani. Sijui niko baba. Unanisikia vizuri?
Msubi, mambo ya mahakamani tena. Basi sawa, acha niende nyumbani afu nitakupa. Basi hiyo hela naomba unga na dawa mswaki.
Hivi we kwanza toka, unaona hii hela? Hii hela sikurudishia hata kidogo. Yaani hata ungelii ukaleta sina kengele ukagonga tu. Yaani mimi kwangu hapa kwanza sina lolote la kukusaidia hapa. Ndio hela kwanza naanza kuipunguza kidogo kidogo. Kwanza hamna tolo mtukolole kwamba nimeanza kuweka. Haya nenda sasa, mimi nataka hela yangu. Nimekupa masaa mawili tu. Ndio nimekupa tu mimi. Sijui unanisikia? Nenda mimi kabla sijakasirika sasa hivi.
Msubi.
Wewe nitakulamba mitama nikitoka dukani ujue.
Nenda sasa, mimi sitaki kukuona hapa. Mimi nenda ukatafuta hela yangu sasa hivi, nataka hela yangu. 30,000 sio hela ndogo ligwa. Eh? Pumbavu gete. Mwaiza mwakopa mwatuma ukulipa wanyane ngwe. Bamizo teke banantegere ngwe. Nchanganya na kulichanganya kabisa.
Nimewaita kwenye makazi mapya ili mpaone nilipohamia. Nadhani mnaona mazingira yetu mapya. Na pia na mpango wa kuwahamisha kutoka kule tuje tuishi wote hapa, lakini na masharti yangu. Kwa namna ambavyo mlikuwa mnaifanya ile nyumba ya kule, hapa sitaki kusikia hizo habari. Tunaelewana? Kingine nilikuwa nataka niwajulishe kuwa mimi na mwanaume wangu tuko sawa sasa, namaanisha baba yenu, nadhani wote mnamtambua. Tuko sawa, ugomvi wetu, matatizo yetu yote yameshakwisha. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hali yetu ya kawaida kama zamani. Lakini angalizo, fanyeni yote, ila sheria yangu ya kwanza na ya muhimu mnaijua, si ndio? Nawauliza.
Ndio.
Chris ni mwanaume wangu mimi, na Madam Camila huwa ashei. Mnaelewa? Kwa hiyo inabidi mkae mbali naye. Tunaelewana?
Ndio madam.
Na nitaongeza sheria kwenye kanuni zangu. Tunaelewana? Ni bora nikabaki na wasichana wawili au mmoja, ila mwenye akili zake timamu. Sitaki watu ambao hawajitambui. Mnaniharibia biashara yangu, sawa? Mnaniharibia nini? Biashara yangu. Nimeitoa mbali, yani nimeitoa chini. Kama nyinyi kuna mtu hapo atakuwa anaona haina maana, basi ni ruksa kuondoka. Tunaelewana? Yaani ni bora nikabaki na watu wawili lakini wote wao wanajitambua. Na kingine jamani, nawakumbushia tu kuhusu mwanaume wangu. Nitakaye mkuta tutaonana wabaya. Nadhani mnanitambua nyie wote, hakuna asiyenijua hapo. Pia leo kuna nafasi ambayo nataka niwape. Yoyote yule ambaye anahisi ana changamoto inamsumbua aniambie. Nipo kwa ajili ya kuwasikiliza.
Madam, mimi na changamoto. Familia yangu. Mama yangu amezidiwa sana, anatakiwa afanyiwe upasuaji. Inahitajika shilingi milioni 1. Nimepata 500,000, kuna mtu atanigaia baadaye. Bado 500,000. Kwa naomba uniazime madam.
Mzuri.
Abe.
Kwa nini hauna pesa? Wanaume wote ambao nawakupatia unawafanyia nini hadi hawakupi pesa? Sasa hivi unahitaji mimi tena ndo niingie kwenye pochi yangu nikupe wewe pesa. Are you serious? Cha kukusaidia tu kama umepeleza basi nitakutafutia mtu, jiandae leo.
Sawa madam.
Mwingine? Roy. Are you okay? Uko sawa?
Hapana. Yeah. Madam, tumbo linaniuma sana. Siko sawa.
Okay, basi ingia ndani upumzike.
Alafu madam, inabidi uongee na hawa mabinti zako hawa. Siku hizi hawana heshima hata kidogo. Hawaniheshimu. Nahisi wamesahau cheo changu mimi ni nani. Kwa hiyo naomba cheo changu kiheshimike. Haswa haswa Lizi. Ni amekuwa jeuri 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 kabisa. Kwa hiyo akirudi naomba uzungumze naye. Alafu pia ulisema kwamba mtu haruhusiwi kulala siku mbili kwa mtu mmoja. Lizi leo ana siku ya 5 hajarudi. Kwa hiyo naomba na hilo pia uongee nalo. Maana mimi tayari nishaongea naye sana nisikie.
Maureen hajafanya kosa lolote?
Maureen wiki hii amekuwa mstaarabu sana. Kuna vitu vingi sana amejirekebisha.
Dori, hauna changamoto yoyote?
Hapana madam, sina changamoto kwa sasa hivi. Na endapo nikipata changamoto madamu wangu nitakwambia tu. Hiyo sasa hivi nipo sawa. Sina changamoto madamu wangu.
Kuweni makini tu.
Shida gani? Maana tangu muda mrefu hapo navuta tu mafua. Hayaishi.
Najiona mkosefu sana. Najiona mkosefu. Mtu nisiyojali. Nisiyemjali mama yangu. Mama yangu anateseka. Mimi nipo tu. Nimekaa. Mamangu anaumwa. Anatakiwa aende hospitali akafanyiwa upasuaji. Lakini mpaka leo mimi sielewi mbele wala nyuma na sina hata mia.
Sasa mzuri, ukisema ukae hapo ulie ndio utapata hizo hela? Alafu kwa ninavyokumbuka mara ya mwisho Madam Kamila alisema atakupa mtu ili upate hiyo 500,000 iliyobakia. Vipi hajakugea?
Hapana, Madam Kamila atanipa jioni huyo mtu. Shida yule mtu ambaye nilisema atanipa 500,000 ya pili. Kanizingua, kaniumiza, naumia. Roho inauma. Inauma. Nitegemea nitapata 500,000. Nimeenda kwake. Nimelala naye. Safi. Namuaga niondoke na 3,000. Hata nauli haitoshi. Hata chai ya asubuhi haitoshi. Napewa mimi 3,000 kwenye 500,000. Nafanyia nini? Nafanyia nini? Mamangu anazidi kuzidiwa. Anazidi kuumia mamangu. Unafikia hata nichukuliaje mama?
Basi.
Naumia. Inauma.
Pole. Kulia sio suluhisho. Ni mwanaume gani yeye amekufanyia hivyo? Maana mimi nachukia wanaume wanaoumiza wanawake wenzangu.
Anakaa mtaa wa Grey. Anaitwa Mzee Mkwanda.
Unasemaje?